Hiyo church nilikuwa naenda kuomba kwa huyo pastor kwake kwa nyumba, juu church zimefungwa. Kidogo after ameanza kuniambia ndio nianza kuota na yeye akilala na mimi.
Huyo pastor.
Namuona tu usiku amekaa amevaa nguo ya black hivi hivi. Nalala na yeye spiritually, but na feel nimelala na mtu. So ikakuwa nimeona nimeacha kulala na watu wa kawaida, sasa nalala na spirit.
Tin, tin, tin. Ng'ara wasema unapenda wamama jamani, Sidi iko wapi? Subscribe to Johncena Silver TV jamani, subscribe. Unangoja nini? All the news, all the udaku, all the what, yote kwa Johncena Silver TV. Kawaida yetu kama kawaida.
Mambo vipi watu wangu, ni Johncena Silver ndani ya Johncena Silver TV, na kawaida yetu ni kama kawaida. Wanaambia kama huja subscribe, make sure ume subscribe. Sasa hizi tuko 50K. Tunasema mpaka tufike 100K subscribers. Mkiona kando yangu niko na mgeni. Mgeni mnamjua, umemuona sana, tuko na story yake refu sana. Yenye story sijui ni iko funny, yani iko so sad. Na ni funny. Na tukianza introduction ni useme unaitwa nani, tukumbushe majina, wenye wakujue wakujue.
Cecilia. Naitwa CeciliaWambui.
CeciliaWambui. Kutoka wapi?
Embakasi. Yeah, I'm 27, yeah.
Embakasi. Embakasi ni kubwa.
Embakasi Tasia.
Tasia kwa ndege ama Tasia stage.
Kwa ndege uteremke tu kidogo.
Na nikuulize sasa, unajua tumekuwa naona sana mtu kama mimi, niseme mimi nimekuwa naona sana kwa media sana, radio, TV, unapenda sana kuonekana kwa ma online tu watu wakuonaone.
Okay, si ati napenda kuonekana, ni ile story yangu ya Tuko ili trend, so ikakuwa naitwa sana na media, unaona? Na because nilikuwa ule mtu sielewi media sana, nilikuwa tu nikiitwa naenda, nikiitwa naenda. Kwanza mostly like story yangu imekaa tu kidogo after Tuko, nilisikia napigiwa simu nafaa kwenda interview ya Jeff Koinange. Okay, hata kama ni wewe shwari unaweza sikia Jeff Koinange ukose. Yeah, so from there nikaenda. Sasa tena kwenda kwa Jeff Koinange tena ile story bado ikaendelea sasa. So nilikuwa naitwa na radio karibu zote nimeenda. Yeah.
Sasa hiyo story unasema ile story kwa watu maybe watu wangu mafans wangu wenye wana subscribe kwa channel yangu wenye na watch hapa hawajui story gani. Hebu juu juu tu gusie juu juu kidogo.
Okay, ni ile story ya nikiwa from the age of 20, 17 years to 25 nimekuwa married like 5 times. Lakini ni zile marriage za 3 months inaisha hivyo. But nilikuwa napelekwa kwa kina kijana, that's why I call marriage. Nimekuwa nikifanya abortion, nimekuwa nikidate sponsors, yani wazee wenye wako married, yeah, na ni wazee wako na do. Si ati tu mtu tu hivyo. Na lastly nikakuja nikapata nini kwenda kuokoka, nikaokoka kwa church yenye ilianza kuniletea ndoto weird. Yeah.
Kanisa usitaje kanisa. Kanisa ya sehemu gani? Nairobi, Mombasa ama sehemu gani?
Kanisa iko Umoja, sijaitaja. Okay, most of the people wanaulizanga mbona usiseme church, mbona usiseme church? But okay, naweza isema mtu akinikujia direct mimi, but siwezi isema kwa media. But iko Umoja. Yeah.
Na ulikuwa umenitajia ni kanisa gani? So akiniuliza siwezi waambia.
Au siwaambie, wa hiyo kanisa inaweza ni attack tu nikiwa kwangu, sijui inaweza fanya nini. Yeah, usiwaambie tu, like mtu tu akuwe careful because kwa YouTube yangu nimeshare zile vitu zilikuwa zinafanyika kwa hiyo kanisa na zinafanyika almost the whole Kenya because kanisa ni kubwa.
Ni kanisa inajulikana sana.
Ni kanisa inajulikana. Na hizo vitu kama mavazi, kuna vile huwa wanavaa, kuna vile yani huwa wanaishi maisha yao, unaona? Nimeshare kwa YouTube yangu, so mtu anaweza watch aone vile. Akiona hivyo atajua ni kanisa gani definitely. Yeah.
Oh. Na kuna kitu kingine nikuulize. Unajua ulikuwa umesema umetoa mimba mara mingi sana. Umeacha ama bado unaendelea?
Okay, hizo ball nikitoa, kama tuseme ya kwanza yenye mimi hukumbuka vizuri nilikuwa 17 na ingine nilikuwa 18 years, unaona? Nilikuwa mdogo. Ya kwanza si mimi nilitoa, nilipelekwa na mtu nikatoa, unaona? So
Mwenye mimba, mwenye alikuweka vitu ndani, eh?
Hapana, beshte, beshte tu.
Rafiki yako. Na mwenye alifanya maneno.
Nilimwacha. Nilimwacha. So yani mwenye alinipeleka alikuwa ashanionyesha vile nitaachana na uchali. Yeah. So from there yeye ndiye alinifungulia milango za kujua mtu anaweza abort. Yeah.
So ukatoa ngapi?
Okay.
Ukaua ngapi?
Okay, oh, mi husema, okay, for me naweza sema 4 ama 5 zile najua ni hizo but sijui exact year, nishasahau sahi.
Si kutoa ni kuua. Lakini unajua ni kuua, si kutoa ni kuua.
Nishasamehewa na Mungu.
Mungu ashakusamehe.
Yeah.
Umeokoka?
Nimeokoka. Okay, I can't mention that I'm born again, but I fear God.
Yeah, unasema.
Na mi napenda God juu yeye ndiye alinisaidia nikakuwa delivered. Yeah.
Na kwa ile interview ya huko tuko, ulikuwa umesema huwezi vaa nguo fupi. Na sasa naona umevaa refu sana.
Okay, watu huniuliza hivyo. Okay, wacha kwanza niseme kitu moja. Mi hucheka na story yangu because ni story yangu. Najua watu wengi wameniuliza mbona unacheka cheka. It's my story. That's why I'm sharing and siogopi kushare. That's why I think nacheka ama na smile. And this is my nature. Mi uko hivyo hata kama nimekasirika. So about kuvaa, nilikuwa nimesema hivyo because that time, hiyo ndio time yenye nilikuwa delivered, unaona? So interview ikikam, for me niliwaonyesha, walikam just nimekuwa tu delivered, unaona? So niliwaambia what was in my heart. And kitambo nilikuwa navaa vibaya, sasa nimevaa vizuri because nilikuwa nataka attention ya wanaume, unaona? But for now mi hata nikivaaje, mi navaa hata kushinda hivi, but si seek attention. Mi navaa tu for my own. Yani mi najivaa tu mwenyewe tu vile na feel. But si ati nafanya hivyo juu ya wanaume, hapana.
Na kuna story nyingine bado sijajua vizuri, uko na mtoi?
Mtoi wangu ameturn juzi 6 years, ni msichana. Yeah.
Uko naye wapi? Uko wapi?
Tunaishi naye hapa Tasia. Yeah, mi ni single mother. Yeah.
Na bado hujaamua ku move on na mwanaume mmoja ama bado uko single? Unajua kusema uko single hujaiona mwanaume.
Ukiona hiyo story yangu ya tuko heading yenyewe, sidhani kama unaweza ni date hata kama ni wewe. Hiyo story tu heading hata haihitaji uisikize. Like hiyo heading imefanya nikalose watu wengi, like friends, family, unaona? Chali alikuwa anakukatia hivi. Kidogo tu ingie YouTube apate hiyo story, anani block. Hata kama yuko Kenya, because story yangu imekuwa shared like the whole world because nimefanya interview na different countries. Lakini mtu akinikatia hivi alafu aende aone story yangu hivi. He. So inakuwa like siwezi date for now. Yeah. Mpaka hiyo story kwanza isahaulike na mimi nifanye vitu zingine watu waone mimi ni mtu different, mimi ni mtu mzuri, yeah.
Lakini unajua ni one year ago, muda mrefu umepita sana.
Mimi sijui hiyo story iko connected aje. Kwanza ile ya tuko. Unapatananga na mtu ajui hiyo story, mnaongea 2 days, ananitumia screenshot, are you the one? Hivyo. Ana screenshot hiyo story ya tuko. So unaona nikianza kumwambia nini ananiambia you have to explain this, you have to say what is this, unaona mambo mingi. So mtu anaku avoid na mimi naamua tu kukaa hivyo.
Hebu tupigie story, kulianzaje kidogo? Kulianzaje ukaingia kanisa hivyo hivyo?
Okay, mimi nilikuwa nafanya kazi KRA. Mimi nilikuwa dema, niko na do, yani nilikuwa mtu ninajiweza, unaona?
Na kutoka kwa pesa ya wa babas.
But pesa yangu ya mshahara, unasikia na sasa mali nilikuwa position yenye nilikuwa hapo kwa hiyo ofisi, nilikuwa mimi ndio lazima ningeona mwanaume.
Na babas ulikuwa unapenda sana.
Kitu ya kwanza mimi ndio nilikuwa kwa reception, mimi ndio niko kwa mlango hapo, mimi ndio naona kila mtu anaingia. Na kila mwanaume angeniona hivi lazima angeniangalia.
Mwanzo ilikuwa kazi gani?
Hiyo ndio kazi yenye nimefanya.
Kazi gani?
KRA.
Okay, are.
Yeah. So pale nilikuwa lazima mimi ndio lazima ningeonana na mwanaume. Yani lazima si mwanaume, yani everybody anaingia kwa hizo ofisi lazima anione kwanza, unaona? So hapo
So wewe ulikuwa rahisi sana.
sikuwa mrahisi, but nilikuwa naona hey, watu nilikuwa napendwa.
Unaona unapenda, unaingia box tu.
Hiyo nayo siringi.
Unakubali.
Najua watu wata comment vibaya but mimi siringi.
Sasa hivyo ndio mnadanganya.
Nilikuwa
Unaambia unapenda, unaingia box tu.
unajua sasa pale mko na watu mnafanya nao job, mtu anakuambia hey Cecilia, si unapendwa. Mimi hata mtu hawezi nikatia na anakukatia. Na ikakuwa like naona mtu ako na gari kubwa, mtu ako na hiyo time ilikuwa Prado TX ndio ilikuwa sasa gari, unaona? So mimi nikiona hivyo nasema he, mimi ni siwezi acha hii, unaona? Alafu second day naona gari kubwa, ama naona mtu ako na do kushinda yule, unaona? Ama naona yani kuna vile tu nilikuwa naona na sijaikatiwa na mtu mwenye ati ako tu hivyo, ni mtu ako na pesa. So hiyo kitu ilikuwa inani motivate like mimi vile nakatiwa hivyo. So for me nilikuwa na feel niko sawa. So alafu nilikuwa nimetoa ball sana na sikuwa nafurahia hiyo life because every time nataka kukua kwa marriage inakaa like 3 months inaisha, unaona? Na mimi pia ile kiburi niko nao, niko na do, alafu ninakatiwa sana. Sasa hata wewe chali uniache, mimi sikuwa naona ikiwa big deal. But siku moja ikafika nikaambia God, I want to change. Nataka sasa kuchange, nipate mzee, niolewe, nini hivyo, nikuwe na familia yangu. Because hiyo ni kitu nimekuwa nikitamani sana sana, kukuwa na nyumba yangu. Kidogo tu hivi nilienda kwa best hivi nikamwambia kwa salon. Unajua kwa salon, okay. Ile mambo nilipata, aliniambia hiyo time corona ilikuwa imekam. So watu hawako wanaenda church.
So akaniintroduce kwa church. Hiyo church nilikuwa naenda kuomba kwa huyo pastor kwake kwa nyumba juu church zimefungwa. Kidogo after ameanza kuniambia ndio nianza kuota na yeye akilala na mimi.
Huyo pastor.
Namuona tu usiku amekaa amevaa nguo ya black hivi hivi. Nalala na yeye spiritually, but na feel nimelala na mtu. So ikakuwa nimeona nimeacha kulala na watu wa kawaida, sasa nalala na spirit. Ikaenda kidogo until a day aliniambia ati mbingu imenena niolewe na mtu fulani wa hiyo kanisa. Like kuna hizi churches zenye wanaongea in tongues. Unaona? Hiyo church ilikuwa hivyo. So prophet ndiye alikuwa anaongea in tongues, alafu pastor ana translate. So pastor akasema mbingu imenena mimi niolewe na mtu wa hiyo kanisa. Mtu mwenye tulikuwa tumejuana tu kidogo. Si mimi nikaolewa. Ile siku nililala nao jamaa ndio nilianza ku experience ule pastor anakuja kulala na mimi but ana turn into a snake. Unaona? Spiritually. Yaani nilikuwa nalala naota. Ama hata kama sijaota nikifunga tu macho na experience hiyo kitu. Then nikiamka napata amelala na mimi ya ukweli. Yeah.
Ukiamka tu unaona ni huyo huyo pastor.
Ni huyo huyo tu pastor. Alikuwa na kamna face yake vile amezoea before. But akifika sasa private yake ina turn kukua snake. But lazima ningemguza hivi. Yeah.
Na ulikuwa una enjoy.
Okay, for me, for the first time nilikuwa na enjoy because nilikuwa naona silali na watu wa kawaida, unaona, na hii ni ndoto. Unajua kuna kitu na ignore, like people, watu wengi hu ignore ndoto, unasema it's just a dream. So mimi nilikuwa the same. Alafu sasa mimi nilikuwa na enjoy tu na feel niko sawa, unaona? Yeah.
Na hiyo sasa ulikuwa unapewa pesa. Na venye ulikuwa umezoea pesa.
Mimi sikuwa sasa hiyo time sipewi pesa na mtu. Sasa hapo ni job yangu, KRA ilikuwa contract ishaisha, nimepata job ingine ya accountant. Sasa hiyo job ikaanza kurudi chini, kurudi chini because ule pastor nilikuwa nampatia do yangu ndio nikuwe delivered. Unajua kuna zile churches zinaitisha do. So hiyo church ni among hizo zenye unaambiwa you have to bring ile pesa inakuuma sana ndio ukuwe delivered. Unaona? So nilikuwa napatia ule pastor pesa yangu sana, narudi chini, yani kila kitu mpaka nyumba karibu ifungwe. Yeah.
So kama pesa ngapi ulipeana kwa pastor?
Hiyo ni ile time ya corona, ile time corona sasa imeshika, hakuna jobs, kuna curfew, kuna lockdown, ni hiyo time. Ile pesa nilimpatia mingi iliniuma, aliniambia nimpe ile pesa itaniuma, nilimpatia 6K. Nikampatia ndio nikuwe delivered. But sikukuwa delivered, zile ndoto nilikuwa bado nazi experience. Ananiambia Cecilia, unakuwa na makosa mingi na Mungu hawezi akakusamehea. So endelea kutoa pesa.
Biashara.
I can say ni biashara.
Umoja 1 2 3.
Mimi nilikuwa naishi Umoja 3 na pastor, but kanisa ilikuwa Umoja tu.
So wenye wako Umoja tu washajua tayari kanisa ni gani.
Alo kwa Umoja. Siwezi sema jina, but watu wengi walishajua hiyo kanisa. Kutoka hiyo kitambo niliongea kuihusu, watu wengi walijua because watu wengi walikuwa wananiona na huyo pastor most of the time. Yeah.
So ukisema mtoto, baba mtoto unamjua?
Baba mtoi wangu, baba mtoi wangu tuko tu in good terms, anasaidia mtoi wake. Na baba mtoto wangu ni ule tu, like I can just say huyo ndo ule mwanaume amenielewa kwa hii dunia. Hakujali na hizo story zangu. Hata aliniambia tu sisi na mimi najua wewe, nakujua tu hiyo ni uongo unaongea. Yaani yeye hakuichukulia serious. He's a very good man, a humble man, na analea mtoi wake vizuri. Yeah, si tuko sawa.
So aliona ni kipindi.
Huyo sasa unajua mtu mumeishi na yeye, haezi ona kaa ni issue kubwa. Shida ni mwenye hujaishi na yeye. Yeah.
So huyo baba mtoto bado niko hapo. Mlijuania wapi? Hapo kwa mbabazi ama yeye mlijuania wapi?
Nikiwa tu shughuli.
Ni mmoja wa babas, ndio?
Hapana, hapana, alikuwa kijana, alikuwa chali. Hakuwa hata married. Mimi ndo nilikuwa first wife. Yeah, but tulikaa 2014, 15, 16, tukaachana 2017.
So mlijuania wapi?
Tulijuana Nairobi. Yeah.
Na ukiwa una date baba mtoto bado kunao wengine?
Baba mtoi nilimvumilia because nilikuwa nampenda, unaona, na nimekwambia mi napenda marriage but haijai work. So huyo tulimeet tu ile nikasema acha ni avoid by then nikimeet baba mtoi nilikuwa na date mzungu. Sijui story yangu ukisikia utasikia mimi nimesema mzungu, na ilibidi niweke huyu mzungu kando ndio ni date baba mtoto wangu. But hata nikiwa na ule mzungu nilikuwa bado na wababa because nilikuwa na ule mzungu alikuwa na kama Mercedes, so nilikuwa na kadhalao.
Tosheki.
Sikuwa najua Mercedes ni nini. Nasema sasa hii ni gari gani? Na mimi nakatiwa na watu wako na gari kubwa. Unaona? So nikamdump. Nikachukua baba mtoto hakuwa na gari but nikampenda tu tuanze life. Yeah.
Kwani huko ipata mtu ako na akununulia gari?
Aha, hebu uliza swali tena.
Venye ulikuwa una date hao watu wako na magari, au kupata mmoja mwenye anakununulia gari?
Nilibaiwa gari 2018.
But kidogo ikakuwa na issues, so inakuanga na kesi kotini. But nilibaiwa gari, nilikam tu kubaiwa gari at last. Yeah.
Na hiyo gari iko wapi?
Iko police station.
Mbona ilishikwa? Mlikosana?
Hiyo nayo siwezi ongea for now hiyo story ya gari juu kesi ikiwa kotini haifai kuongelelewa. Yeah.
So maybe tujijibu tuseme mwenye alinunua gari mlikosana na yeye mkaanza kusumbuana.
Mtu wa gari tulikosana na yeye tukaanza kusumbuana.
Kwani
Like mimi kwa tu msumbufu. Okay, for me naweza sema ni mimi, na mimi ndo nilikuwa naacha watu wote. Hata baba mtoi wangu ni ile tu nilimwambia nimechoka, mtu akae maisha yake. Nilikuwa yani niko na hiyo spirit. Hata ukiniacha 2 days nishapendwa. Unaona? So I think mimi ndio nimekuwa msumbufu. But hiyo story ya gari ni huyo chali alikuwa violent. Alikuwa violent na mamake pia alikuwa tu na issues. But hiyo nitaongea ile siku kesi itaisha. Yeah.
So kesi ikiisha unapewa gari ama na gari inaenda kwa nani?
Sasa kesi ndio itaamua.
Wewe unaombaje upatiwe gari?
Mi naomba tu Mungu kila kitu iende sawa. Yeah.
Na sasa ukipata mtu anakununulia gari, unaweza kubali?
Si hata gari, hata kunilipia nyumba sitaki. Unless mtu anilipie nyumba ile kutaka, unaona, ama mtu anitumie do, yeye mwenyewe anataka because watu wamenitumia do. But sitaki mimi nikuombe unitumie. Hata sitaki uniambie unanibuyia simu, sitaki uniambie unaniwekea kazi, sitaki anything. Like let me work hard for myself. Sitaki vitu za kupewa. Yeah.
So tukimalizia malizia, niona kuna YouTube channel. Mbona usiambie watu wakuje wa subscribe?
Sasa yes.
Naona story yako ni refu.
Guys. Yeah, story yangu ni mrefu sana.
So maybe part 2 tunakuja nao next time. Kama mnahitaji part 2 mwambie, mtuambie tukuje na story full. Si ndio?
Yeah.
Mwambie YouTube yako.
So YouTube yangu ni Cecilia Wambui. Nini si TikTok, TikTok siko sana, but Instagram ni Wambui Cecilia_07. Yeah.
So nadhani tumemaliza.
Yeah. Kama
Na story yako bado haijaisha. Story ni refu, ni venye tumekatishia.
na mimi watu waache kushinda wakini judge. Kama mlisikiza story, mlisikiza story at your own. Nyinyi ndo unajua watu ndo wananifollow, unaona? But watu wamekuwa violent sana, like hata wanipei peace. Guys, mimi na share story kuwasaidia, kusaidia madem, kusaidia single mothers na pia kuwa inspire na pia kuwaonya story za church. Ukisikia church unaitishwa do, be careful. That's all.
So tumemaliza show na hii ndio Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure umesubscribe. Na kama umesubscribe, Mungu akubariki.